Ah, Selina mwanangu, tangu muda huo uko hapo hapo tu. Hata kuinuka kidogo, tangu muda huo uko hapa hapa, tangu nimeenda kule kuchukua ndoo mpaka sasa hivi nimerudi hapa, bado uko hapa hapa tu.
Ndio namalizia malizia hapa. Niambie mamangu kipenzi.
Sasa binti yangu, unajua mimi mamako jinsi ninavyokupenda mwanangu.
Asante mama, nakupenda pia.
Kila kitu kwangu. Sasa Selina, nachotaka kukuambia mwanangu, yaani hapa usihangaike na wanaume ovyo, yani ukajichafua chafua, kwa sababu mizimu imekuchagua wewe mwanangu. Yaani mizimu imekuchagua wewe. Sasa ukianza kujichafua na kuhangaika hangaika na wanaume, yani mizimu itakasirika. Na kwa sasa hivi kuhangaika na wanaume wewe mpaka ukajichafua, umri wako bado, muda bado. Utapofikia basi utaolewa, lakini kwa sasa hivi utapohangaika itakuwa sio vizuri.
Sawa mama, nimesikia. Nitafanya vile mizimu inavyotaka.
Sawa mwanangu. Sasa chukua basi ndio mwanangu kachote maji.
Haya mama. Lakini leo mama, mimi nataka nile kisamvu. Nimeshachoka kula ndizi kila siku, jioni nakula tu ndizi mama.
Kisamvu sijali mwanangu. Kisamvu bora nishakiponda toka, yani kama ulijua, yani nilitwanga tangia asubuhi. Jioni tunapika na ubwabwa, usijali mwanangu. Wewe tena. Haya.
Selina. Samahani. Samahani. Sitaki utoe maji, sawa?
Bila samani.
Mambo vipi?
Poa za wewe?
Ah, salama. Samani.
Bila samani.
Ah, nilikuwa na maombi moja au mawili.
Maombi gani tena hilo?
Ilikuwa na ombi la nahitaji kukutana na wewe.
Ah, poa. Kukutana na mimi kwa lini?
Kwa kesho.
Poa, sina shida. Saa ngapi?
Kesho mida kama ya mchana mchana hivi itakuwa vizuri.
Na tutakutana maeneo gani?
Tukakutana kule kwenye mikorosho kule kwa babu Kaju kule. Kwa mbele kidogo.
Ah, sawa.
Fanya hivyo basi.
Usijali.
Ah, sawa. Yes. Takuja kweli au no? Takuwa miamsho mtoto akija atakuwa mazuri sana. Mtoto mzuri kabisa kuoa. Da. Acha tu Mungu huyu.
Mwanangu Selina, tangia sasa umeenda kisimani ndio saa hizi unarudi eh? Angalia ulivyokuwa slow slow tu, mambo yako unafanya taratibu. Yaani unatakiwa uchangamke kama msichana, sio mambo unafanya slow slow kama hivyo. Ah.
Haya mama, nimekusikia.
Haya tena ndio uchukua hayo maji uyapeleke ndani, Umefikishia hapo barazani ndio vipi?
Ina maana utaoga tena mama?
Ah, mimi nitaoga baadaye.
Unajua Selina, unajua dhumuni la kuita hapa mimi kukwambia kwamba mimi mwenzio nakupenda. Natokea kukupenda.
Hivi Jamali, unanipenda kweli au unanitamani?
Katika kukutamani hapa sio kweli Selina, kwa sababu ukiangalia mwanaume ambaye mstaarabu kijiji kizima ni mimi, mwenye heshima, upendo ni mimi, Mwaminifu katika mali zangu hadi mali za watu ni mimi. Kwa hiyo sidhani kama hapa kuna chembe chembe ya kuto kuniamini au kutokuwa mwaminifu katika hili.
Mimi sijaongelea umakini au tamaa kuhusu mali. Mimi naongelea tamaa ya mapenzi. Isiwe hapo unaniambia unanipenda, kumbe unaniigizia tu mwenzangu, unanitamani, huna hata mpango na mimi.
Labda tu nikwambie kitu kimoja, sawa? Kuna wanawake wengi wengi kijijini, na wengi wanatamani kuwa na jamaa, lakini mimi wala sijawatamani, lakini nimekutamani wewe, nimekupenda wewe. Naona wewe na mimi ndo tunaenda sawa, tunaendana. Ukiangalia wote tuna mili, wote tuna rangi rangi,
Haya, sawa, kama unanipenda nimekubali.
Kweli? Kwa hiyo
Nini sasa, mbona huongei?
umekubali?
Nimekubali.
Ila unajua siku Nyingi sana nilikuwa sikuonioni. Kwa nini nilikuwa sikuoni?
Yaani mimi aisee, kuonekana kwangu mimi ni kugumu kwa sababu ya mama yangu. Yaani mama yangu ni mkali, huwezi amini. Yaani kutoka nyumbani mpaka nimuongopee. Huenda nimeenda kisimani au nimuongopee kitu kingine. Hata hapa nilivyokuja kuonana na wewe nilimuongopea.
Ah. Sawa. Si umekubali lakini?
Eh, nimekubali.
Basi nikubusu.
Mapema mno.
Kweli? Ah, yeye naye mchoyo wewe. Basi. Basi kama hutaki nikupeleke kwenu. Sawa.
Poa.
Twende nikusindikize. Nakutoka. Hapa. Sasa Selina, mimi naona wewe niishie hapa.
Haya, poa.
Siku nyingine Mwenyezi Mungu akipenda.
Haya, karibu.
Ah, kweli.
Selina, yule nani uliokuwa unaongea naye pale?
Yule rafiki yangu.
Rafiki yako gani?
Anaitwa Jamali.
Jamali?
Ndio mama.
Haya. Sawa, ingia ndani. Jamali. Jamali huyu hasa anamtaka nini mwanangu? Haya, taenda kumuona.
Karibu mama.
Asante. Sasa hizi?
Salama kwema?
Kwema. Za hapa?
Ah, salama, karibu mama.
Jamali. Mimi nimekuja hapa, huu ni mguu wako, nimekuja kwako. Na nimekuja hapa kwa mambo haya mawili tu. Nachotaka uachane na mwanangu. Usitake kujua nimeambiwa na nani, usitake kujua nimekuona wapi. Ninachokitaka uachane na mwanangu.
Sasa mama, eh? Mbona hapa hakuna ubaya wote? Eh? Alafu ukiangalia mimi na mwanao, mimi nampenda sana mwanao. Na acha tu kumpenda mimi mwanao. Mwanao ananipenda sana mimi. Na mimi sina nia yoyote labda ya kumchezea, eh? Tuna mipango yetu tumepanga ya kuoana. Mimi sina nia mbaya ya kumchezea mwanao, na mpango ya kumuoa, tujenge familia nzuri, eh? Kuwa na watoto, eh? Na sio kama vijana wengine hivyo wanawatetea mimba watoto watu na kuwaacha mamangu.
Full stop. Hapo hapo. Wanawake wapo wengi kijijini. Kuna wazuri tena warembo. Wote hao hujawaona? Umemwona mwanangu mimi? Sasa ninachokwambia, kuanzia leo sitaki nikuone na mwanangu. Kama unashindwa kutongoza, kama unashindwa kujua mwanamke unampata wapi, basi hata mimi nitakutafutia mwanamke hapa kijijini ili umuoe, lakini sio mwanangu mimi. Achana na mwanangu mimi.
Mama, mimi mbona sioni baya lolote hapa jamani, eh? Sasa wewe hutaki mtu wote amuoe, unataka nani amuoe kama sio sisi? Eh? Na mimi ndo kijana ambaye kidogo naonekana na huafueni. Nafanya kazi, najishughulisha na vibarua, eh? Vitu mambo mengine na nashirikiana na jamii, eh? Kuna ubaya gani mimi nimefanya juu yako mpaka kuniona mimi sifai au sisi hatufai vijana wa kijiji hiki kweli mama?
Ndio nimekwambia sitaki.
Nimeshaongea, umeshanielewa, hayo yamekwisha kwangu.
Bao lishaingia ruka. Ah. Bibi wangu.
Abe.
Hivi tutaishi hivi mpaka lini?
Kwani sisi tunaishije?
Mambo yako unafanya kama mtoto vile. Yaani wewe kila siku tukae chini ya mikorosho, chini ya miembe, chini ya minazi kama hivi, wewe ndo unafurahi. Siku tu turuke nazi kichwani. Ndio?
Kwani wewe unatakaje?
Basi hata siku moja fanya basi. Eh? Uje hata nyumbani basi.
Kuja kwako sio kweli. Siwezi kuja kwako, maana najua nikija kwako kuna kitu utataka. Na unajua ni jinsi gani mila zetu na dini zetu haziruhusu mwanamke kukutana na mwanaume kimwili kabla hamjafunga ndoa.
Selina, hiyo ndoa kwetu sisi ni mara moja tu. Hakuna mambo mengi, si ufanye hivi ufanye hivi. Tukiamua kuoana hata leo tunaoana.
Ndio nioe kwanza, sio nije huko tuanze kutumiana kabla ya kuoana. Itakuwa haipendezi.
Basi jaribu hata kwa mara moja tu. Mara moja.
Jamali, siwezi. Kwani papara ya nini? Mimi si wa kwako. Ukinioa si utanitumia. Kwa nini una wasiwasi? Kwa nini una haraka haraka?
Sawa. Si ndio umeamua hivyo? Ah. Haya pupa.
Kwa umenuna au?
Sijanuna. Basi. Sikia.
Jamali, siwezi.
Sawa Selina. Mimi nipo hapa. Nachoma tanuru yangu ile. Naona zoezi hilo limeshindikana, basi tutaonana baadaye.
Hata mimi niende, maana sinajua tena kuna kazi kazi nataka nimalizie. Tutaonana tu baadaye.
Hapo.
Haya, bye.
Bye.
Ndugu zangu, shule yenyewe mnaenda lini? Maana mpo tu mnazagazaga.
Shule tumefunga shoga yangu, wewe vipi?
Ah, shasahau tena kama mmefunga. Tuition.
Tuition? Shoga yangu nina akili ya kwenda tuition.
Hebu acheni hayo. Unajua mzee siku nilipata pressure hii siku kaka alonifumania na ligongo.
Kwani ilikuwaje shoga yangu ukafumaniwa?
Ah, unajua tena ligongo mambo yake. Yaani ile kaka linapenda sana kuongea ongea lile mali nishike shike si nini. Kaka akaja akanifuma.
Ungemtia hata kofi.
Nahitaji kofi. Unajua tena.
Karudi hapa shoga yako anakimbizwa. Kakimbilia ndani, kaitwa Zai. Zai akatoka Aisha, Aisha akatoka nje. Kutoka nje kaka akaanza kumgombeza.
Kama namuona
Nikamuuliza kwanza, kabla hapo nikamuuliza shoga yangu vipi, kumbe kafumaniwa na ligongo yule mkaka mweusi mbaya, si mgogo,
nampata shoga yangu. Itakuwa msukuma.
Ila namshukuru, yani wifi alikuja lini? Si alikuja pale wifi kufanyaje? Alikuja kunini?
Wifi alikutetea shoga yangu.
Kunitetea wifi, akaja pale sijui akamwambia oh sijui nini, akanitetea sijui jogoo hapa ni
jogoo hapandi mtuni.
Nani tena shoga yangu?
Wifi ameniambia
Gongo lilikuwa pele.
Ndugu zangu, mko hapa?
Tupo.
tupo. Shikamoo kaka.
Vipi?
shikamoo.
Aba, mko poa?
Poa.
Kuna jambo nataka niongee na nyie. Sawa. Ngoja nichukue kiti pale tuongee vizuri, sawa?
Haya.
Lina furaha hajaanza kufoka foka vipi? Na leo lina furaha furaha, sijui shida nini leo.
Ana nyie mmekaa. Naona mko poa kabisa.
Tuko poa.
Ndio maana tumekaa.
Ndugu zangu,
Abe kaka.
na mambo mawili matatu hapa nataka kuongea na nyie. Sawa?
Mambo gani tena hayo?
La kwanza, mimi sasa hivi nishakuwa mkubwa. Sawa? Pia nahitaji kuwa na familia. Sawa? Nahitaji kuwa na watoto. Watoto hao hasa waite nyie shangazi. Mpate kucheza cheza nao hapa shangazi zenu. Pia nimepata huyo mwanamke yenyewe ni mtoto wa Bi Jalia. Sawa?
Mjukuu wa Bi Jalia si yule kibonge bonge Selina yule?
Huyo huyo. Sawa. Huyo ndo anatakiwa awe wifi yenu. Mbona kama minuna ghafla? Hamjapenda?
Amna, tumependa jambo zuri. Na sisi tunataka kabisa hapa nyumbani kuchangamke changamke, maana tupo wenyewe tu, muda wote wa kazi ndio hivyo. Tembea tembea. Hakuna mtu hapa kutuchunga chunga. Ni vizuri.
Basi sawa. Ila sasa kingine sasa. Kwa ninyi nawaomba tena sana. Sawa? Wifi yenu akija, habari zile za kutembea tembea pasipokuwa na sababu za msingi zife. Habari sijui leo sasa hivi Aisha yuko huku, Safia yuko huku, hayo ishe. Kuondoka kuondoka bila sababu ya msingi sitaki. Hata kama mimi sipo, fanyeni kama mimi nipo. Kama mimi mnavyoondoka vile, kama mimi mnavyoondoka, mnaniaga. Bwana kaka tunaenda sehemu fulani, bwana tunaenda sehemu fulani. Ndio hivyo hivyo mtakuwa mnamuaga wifi yenu. Bwana wifi sasa hivi tunaenda sehemu fulani, wifi sasa hivi tunaenda sehemu fulani. Sawa? Ile kuondoka ondoka kama mbuzi alokusa mchungaji sitaki. Nakuja hapa Aisha oh kaenda hivi. Aisha yupo, oh Safia kaenda hivi. Hizo habari zile. Sawa dogo zangu. Umheshimu kama mnavyoniheshimu mimi.
Nakuelewa kaka.
Sawa eh? Hivyo tu. Ah, ngoja mimi niwaache kwanza. Ingie ndani huko nipumzike kidogo.
Ila kaka njaa inauma.
Njaa inauma? Sasa ndio mfanye maarifa kupika hapo.
Mboga hamna.
Ya. Sasa ngoja niangalie chochote kitu. Kisenti kama kipo tufanye maarifa.
Ah, sawa.
Ila nyinyi.
Kama aliko dina furaha foka foka.
Kampole kama pilitoni kumbe ana laki.
Ila sema nini? Uliandika mkubwa. Huyu akija hapa nyumbani akikaa kaa
Mbona simjui shoga zangu?
Mzuri wapi bwana na wewe yule?
msaidia saidia.
Ah, nimesifia kwa sababu ya kwake tu kaka tu hapa na uzuri gani?
Nyie nayo mnalia.
Shoga yangu tukienda kisimani mtanionyesha.
Na mmebaki mjui.
Usijali, tutamuonyesha alafu utaona kama mzuri au mbaya.
Haya.
Selina! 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 Selina!
Mama. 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 Mama kuna Mama. Mama. Mama.
Kilichonikuta usipone mwanangu.
Mama usiseme hivyo mama, utapona.
Nachotaka kukugea usia mwanangu, usichafue mwili wako, linda sana mwili wako.
Yaani ukichafua mwili wako utadharaulisha mizimu yetu katika ukoo. Yaani ukoo utadharaulika na mizimu yetu itadharaulika mwanangu.
Ah, mama, lakini mama. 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 Mama.
Wadogo zangu,
Bye kaka.
hapa nilikuwa nataka niwaambie kitu au niwafikishie ujumbe fulani. Sawa? Hivi kuanzia leo hii mpaka kesho mnatakiwa mfanye usafi humu ndani, ndani na nje. Sawa? Humu kote huku kote uchafu uchafu manini haya nini, matakataka kama vile kama kai mtu vile kote kule. Mnatakiwa mpasafishe. Sawa? Kesho mimi ninaenda kuoa.
Mbona haraka haraka hivi mama, shtukiza sasa unaoa kesho utaambia leo?
Sasa Aisha, haraka haraka unataka hiyo ndoa hiyo aina gani? Kwa sababu sisi ndoa zetu bwana, sawa? Hapo hapo ukipata ubani, ukipata nini, hapo hapo tunafanya. Na mimi sitaki ndoa hiyo hiyo kubwa, sitaki ndoa tu ya kawaida, naenda kuoa, nachukua mke wangu narudi naye nyumbani. Ndio?
Shughuli ya watu wengi ndio inanoga kuliko shughuli ya watu wawili tu.
Tuambia hata shughuli kina wiki mbele, tunaalika alika majirani hapo.
Majirani mshakuwa nyie, inatosha.
Shughuli ya kichuni.
Ndio mimi naenda kuoa, lakini mimi nataka kimya kimya kwa sababu mfuko wangu unaujua mimi, mfuko wangu mdogo. Sasa nyie mawifi ndio mnataka mambo ya makubwa sasa. Mimi naenda pale nachukua mke wangu, naingiza ndani, imeisha, naenda kuoa, tunarudi tena hapo.
Hata majirani wawili wakupiga vigelegele.
Au ambea au niwaambia siwataki. Kwa nyinyi
Kwa hiyo ufanye usafi hadi chumbani kwako yani.
Itakuwa vizuri. Kwa nini kupiga vigelegele mwezi? Eti.
Vile havinogi, lazima wawe na majirani wawili wawili.
Na nyinyi mnafanya viwili viwili mara mbili sasa. Mimi nakuwa vinne, havitoshi. Safia. Mnafanya viwili, wewe viwili na viwili vinakuwa vinne.
Havinogi, basi tutamtaarifa hata Zai.
Sawa, labda hivyo. Kama Zai mtamtaarifa atakuwepo naye basi sawa. Na ulimwambia anakuja eh? Haya, sawa. Haya. Sina mengi sana lakini kama mtaanza leo safi au sasa hivi nyie juu yenu. Lakini kama mtaanza kesho, lakini mpaka atapokuja wifi yenu basi mambo ya masafi hapo. Unaona kama hapa bwana, kama kai mtu.
Tutafanya tu safi kote hapo sijali.
Fanya usafi kote unapoona kote huko kote. Safi. Kama kuna tatizo lolote inabidi mniambie mapema. Maana mimi ndo naenda kufanya maandalizi ya kwenda kumchukua mtoto.
Ah, mimi naenda msalani jamani, samahani.
Msalani baada ya kusikia msikiti nadhani. Haya, salimieni. Na unaenda msalani? Msalani mnaenda wawili wawili?
Ngoja kwanza nitengeneze manjegeka, si unajua tena Aisha. Sija kapita mtu akasema huyu ndo anataka kufanya mambo yake nini. Afu Aisha, mbona siku hizi umekuwa mvivu kuja kutokea hili eneo letu la kujilimbua sasa hivi?
Sasa unamjua kakaangu alivyo.
Au anakuzuia zuia nini? Anakupana bana.
Sasa unamjua yule mkali.
Ana ukalikani yule tu, akija kukutana mimi siku moja nitamuonesha. Ngumi za Kisukuma zinauma. Ngumi ya kimwanza mwanzo unaijua? Inaitwa ngumi mzungusho. Nampiga moja tu kaka yako analala chini. Piga Moja tu. Anakuja na wasimulia, jamani nimekutana na Lisukuma linapiga hilo. Kwa sicho kanikumpanisha na kaka yako. Mimi nampiga yule.
Wewe muogope yule.
Ya. Niogope katoto kadogo kama kale. Unajua nikwambie kitu mtoto wa kike. Sisi Wasukuma tunapenda rangi nyeupe. Yaani kama bahati mbaya tu huko niko kwenye harakati za kutafuta. Ungekuwa kijijini kule. Yaani nyumbani kwenu kungekuwa na haya mang'ombe. Kila siku kaka yako yule. Unaona mindavu ile imesambaratika huko. Sema angeitengeneza vizuri angekuwa kama Rick Ross. Ameacha acha tu. Angeitengeneza vizuri. Tungemjengea mpaka na msikiti. Si kwetu zipo hela.
Sema una maneno mengi sana.
Sio maneno mengi, sio maneno mengi. Mtoto wa kike acha ni mwakike. Ninakupenda. Unajua nini? Wewe una sura kama ya mama yangu. Kwa hiyo mama yangu kwa sababu yuko kijijini, wewe uko huko. Acha nikupende tu. Yaani upendo wake na uhamishia kwako. Mtoto wa kike umeniua, Msukuma nimezimika. Msukuma yani kila nikilala usingizi wangu wote nakupa wewe, usiku silali. Kutwa nagombana na maumbu tu pa. Nimekuja pa usingizi unao wewe mtoto wa kike. Na nishawishi yani hata mkoani mimi siondoki. Siondoki kabisa. Yaani shida moja tu. Wewe unachojifanya unamuogopa kakako yule, unajua ni muoga. Kaka yako ni muoga sana. Uje umwambie tu bana, yule Msukuma.
Kwa yule umuogope, ila mimi namuogopa. Si unajua tena yule kila kitu kwangu.
Hamna, si unajua mahaba ti mahaba. Mahaba ti mahaba. Mama yangu likaka hilo limekuja, yani tuteteane sasa eti ndugu yangu. Ndugu yangu nakuona hapo.
Nipo hapo.
Mkono ndugu yangu. Sasa mimi nakusalimia na wewe unanikaushia ndo nini sasa?
Aisha. Huyu nani yako?
Kaka rafiki yangu.
Ndio. Mimi rafiki yake huyu. Rafiki yake mzuri tu toka tukiwa tunasoma shule. Yeye alikuwa anashika nafasi ya kwanza, mimi ya huku hivi 190 182 kwa sababu shuleni kwetu walikuwa wanafunzi 200. Yaani mimi wa 99 yule wa mwisho sasa. Mimi wa kwanza kutoka mwisho. Unaona likipaji hilo ndugu yangu.
Kuna urafiki. Kuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke?
Kaka kweli rafiki yangu.
Mimi na urafiki tu ndugu yangu. Si unajua tena haya mambo yanabadilika tu. Yaani huyu ni rafiki. Kwani maajabu? Sio maajabu.
Nenda nyumbani. Ah, nenda nyumbani.
Si uje tuteteane basi, mbona unaniachia mzigo mkubwa kama huu mimi nita
Sikia. Sikia nikwambie. Sawa. Na usikize kwa makini. Yule unamuona hapa?
Yule? Namuona yule.
Mimi ndo mdogo wangu yule. Ndo roho yangu. Ndo kila kitu.
Hata mimi mwenyewe najua kwamba lile ni roho lako lile. Najua vizuri tu.
Naomba unisikilize.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Usio na wewe nisikilize.
Unajua ndugu yangu.
Wewe. Nakutia mkofi huo.
Mtu mwingine ana roho mbaya ya mjini huku yana.
Wewe mbona unisikilizi?
Jamani. Jamani.
Nakwambia nisikilize. Eh? Mbona kunyamaza huwezi? Kutia mikofi sasa hivi, nimekukuta na mdogo wangu alafu bado unaniongesha ongesha kama kibwege hivi. Ah, potea. Potea!
Unasemaje na wewe bana? Usinitishe kama hivyo.
Selina mwanangu, usikae kiunyonge hivyo ukafikiri uko peke yako. Wewe hauko peke yako. Nimekuacha na ufalme mkubwa sana. Nimekuacha na ukoo mkubwa sana. Yaani muda na wakati ukishafika ndio utakuja kujijua au kujigundua kama wewe nimekuacha na ufalme mkubwa sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo kwenda limekuwa jepesi, maana jambo hili ndio lilikuwa linaniumiza mimi kichwa. Na pia tunaomba Mungu basi jambo hili lilipoanzia hapa mwanzo wake uwe mzuri mpaka litapoishia. Mwisho wake uwe mzuri. Niseme alhamdulillah kwanza kwa ndoa kutimia, na nikupe tu utambulisho mfupi kwa hawa wadogo zangu. Hao wote unawaona hawa wote mimi ni wadogo zangu, nadhani unawajua. Huyu anaitwa Bi Aisha, huyu anaitwa Bi Safia, huyu yuko anaitwa Bi Zai. Nadhani Bi Zai unamjua, ni shoga yao wao wadogo zangu. Wadogo zangu.
Nimeshukuru kuwafahamu.
Karibu.
Asante.
Karibu nyumbani kwetu kwa kaka yetu.
Asante.
Imeeleweka hiyo kwetu sote hapa nyumbani kwetu wote.
Sawa. Ila tu nataka niwaombe kitu kimoja. Habari zile za kuondoka ondoka sasa pasipokuwa na sababu ziishe, pasipokuwa na muago wowote ziishe, kwa sababu nyuma huku mimi namwacha mtu. Baada ya nyie kuwachunga, kuna mtu mwingine pia atawachunga. Ni nani? Ni wifi yenu. Vile mnavyoniheshimu mimi na ndio hivyo hivyo mheshimu nani? Wifi yenu. Sawa? Kama mnataka kwenda sehemu yoyote wa kumwaga huyu bwana wifi, sisi tunaenda huku, wifi bwana, tunaenda sehemu fulani, wa kumwaga huyu, sawa? Hata kama nyie wenyewe mna matatizo, mnamwambia wifi yenu, bwana, labda kuna kosa nimefanya au matatizo yote yametokea, bwana wifi, kuna tatizo kaza kaza kaza, kuna tatizo hili na hili na hili, mimi anakuja kuniambia labda kuna sehemu sijatendea haki, na atakuja kuniambia mimi, bwana, nitajua jinsi gani ya kulisolve hilo tatizo.
Ah, sawa. Wifi hapa ndo kwetu tunapoishi hapa. Karibu sana. Sisi ndo wifi zako.
Asante.
Utuzoezoee tu, maana sisi watu wa kuzurura zurura, kuamka saa 6, wavivu kama nini. Ndio hivyo tu, hata ulivyokuja tusaidie saidie kazi hapa.
Msijali, nimefika. Hamtokuwa tena wavivu.
Haya, sina usemi hapo. Maana washajisemea mwenyewe, mimi mvivu kuamka saa 6, sina usemi. Haya basi, kuna la ziada tena hapo bibi wewe?
Mimi nimeshukuru tu kuwafahamu mawifi zangu wazuri kama mimi.
Basi sawa. Mimi nadhani hapo la kuongeza hakuna, si ndio? Kama ile pilau lile kateteni basi pilau hilo tupate kula hapa kwanza, alafu mambo mengine yaendelee.
Pilau liko wapi? Kuna ugali na mlenda tu humo ndani.
Sasa wewe si nikwambia nipikie hata kapilau kidogo leo, nikienda kuoa nikirudi hapa mambo yanakuwa mazuri. Wewe umepika ugali na mlenda, mambo yenyewe yanakuwaje sasa?
Pilau napika na embe mbichi.
Hivyo hivyo.
Ugali na mlenda ndani upo kwenye sufuria humo. Sasa umepoa.
Mambo ya aibu kuongea paka kwa mke.
Ndio hivyo
Jirani yupo hapo, mke unaongea mambo hayo. Lakini ndio hivyo hivyo. Tuzoee bwana, wadogo zangu hao.
Hamna, mbona nishazoea tu.
Wadogo zangu hao, tukipata nafasi ya kucheka tunacheka kama hivyo. Tukipata nafasi ya kukandana makofi tunakandana makofi vizuri tu. Leo wako huru, wananiambia chochote wanachojisikia. Bwana.
Ila wiki yangu mdogo anaonekana sio mwongeaji.
Huyo kila kitu ndio. Huyo Huyo kajongo akikaa hivi amekaa. Kila kitu ndio.
Ajishaua huyu, hana lolote. Anapenda mashughuli huyu.
Kumbe mnajuana eh?
Sasa hivi aongei, anakiona Kigoma tu kati huyo anatimua vumbi huyo. Hapa sasa hivi kapole, hakuna lolote.
Nisikukute.
Hivyo mwanaume. Hivyo unajua mimi sikuelewi. Maana nilivyokuwa nyumbani kila siku ulikuwa unanisumbua, sijui unataka, kila siku unataka. Lakini nashangaa nimefika ndo kwanza nimeolewa na wewe humu ndani. Huna chochote unachokifanya. Hivyo una nini?
Selina. Yaani mimi mwenyewe hapo unaponiona sielewi chochote. Sawa? Nyuma kabla sijakuwa wewe. Mbona mzigo ulikuwa na fresh tu, jogoo anapanda mtungi fresh na nikiamka inasimama fresh tu saa 11.
Kwa unataka kusema mimi nimekata? Ah, nilichukua kisu nikakikata, si ndio?
Tatizo sio hilo.
Tatizo nini?
Tatizo hapa nakieleweki nini?
Sio akieleweki, tatizo lako wewe mwenyewe. Mimi ujue, yani mimi sitaki humu ndani nikae na mwanamke mwenzangu. Nionyeshe wanaume wako, kwa sababu nilivyokuwa nyumbani kwetu ulikuwa kila siku unaniomba, kila siku sijui Selina nataka unipe, nikajua mwanaume kweli kwa ulivyokuwa unanisumbua, kumbe hamna chochote.
Selina, unajua ni matusi. Ha? Kwa hiyo humu ndani unaishi na mwanamke mwenzako? Ha? Jiheshimu. Sawa?
Matusi gani? Nisiongee ukweli? Nisiongee ukweli? Nione eti na wewe mwanaume gani? Ulivyokuwa unanisumbua nyumbani kila siku unataka, kila siku unataka. Humu tumeingia huna lolote unachokifanya. Alafu naona unajiona mwanaume gani? Kwani niende nikalale na kuku au? Lione eti mnanitukana na kutusi nini? Si ndio ulivyo?
Kidege. Bwana, mimi na matatizo sana. Ina matatizo makubwa sana yani. Da.
Ah, matatizo gani haya?
Kidege, wewe si unajua kama mimi nimeoa. Siku mbili tu ndoa yangu na siku mbili, lakini ina matatizo. Ina matatizo makubwa sana. Hata sijui nifanyeje ndugu yangu, sijui.
Matatizo ungeniambia tu ningekuwa.
Kidege, matatizo nilikuwa nayo mimi hata kumwambia mtu ni aibu. Ila kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, sawa? Tunakaa tunapiga wote story kijiweni. Wacha nikwambie. Kidege, kikweli mimi bwana, tangu nilivyooa, sawa? Ile siku tu nimefika ndani, nataka nifanye tendo la ndoa, huyu mzee hasumami, jogoo hasumami. Kidege.